Akubariki ndugu Elia, amina, na abariki kila mmoja wetu
Et qu'il bénisse aussi chacun de nous pour encore avoir haussé encore nos voix
kwa ajili tumetumia sauti zetu kwa kumsifu.
pour le louer. Frère Elie, je pense que vous allez nous aider dans l'interprétation.
Ndugu Elia utatusaidia katika kutafsiri,
Et nous arrivons à un bon moment,
na tunafikia wakati nzuri,
un moment où Satan n'aime pas.
wakati ambao shetani hapendi,
C'est le service que Satan a toujours combattu.
na ni kazi ambayo kila mara shetani anapiganisha,
Mais nous, nous croyons que Dieu va accomplir la prière que nous avons.
na tunaamini ya kwamba Mungu atatimiza maombi ambayo tumemwomba.
Frère Baseme,
Ndugu yetu Baseme,
vous êtes le bienvenu.
unakaribishwa na Mungu akubariki.
Et que Dieu vous bénisse.
Hakuna waku anaweza, anaweza, Bwana Yesu anaweza, hakuna wa kufanana. Kweli anaponya, anaponya, Bwana Yesu anaponya, hakuna wa kufanana naye.
Hallelujah.
Amen.
May the Lord God bless every one of us.
Na Bwana Mungu abariki kila mmoja wetu.
Let us stand up
Tusimame
and we will open our Bible in the book of Matthew chapter 13,
na tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo sura 13
as we did last time.
kama vile tulivyofanya siku iliyopita,
And we will also go to the book of Mark chapter 1.
na tutaenda vile vile katika kitabu cha Marko sura 1,
Matthew chapter 13,
Mathayo sura 13,
we read verse 31 and verse 32.
tunasoma mstari wa 31 na 32.
Another parable he put forth to them, saying, The kingdom of heaven is like a mustard seed, which a man took and sowed in his field, which indeed is the least of all the seeds. But when it is grown, it is greater than the herbs and becomes a tree, so that the birds of the air come and nest in its branches.
Akawaambia mfano mwingine akasema, ufalme wa mbinguni ni kama punje ya haradali ambayo mtu aliichukua akaipanda shambani mwake. Ingawa ni mbegu hiyo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini inapokuwa ni mmea mkubwa kuliko yote ya bustanini, nao huwa mti mkubwa hadi ndege wa angani wanakuja na kutengeneza viota katika matawi yake. Amina.
Mark chapter 1,
Marko sura 1
verse 1.
na mstari wa kwanza.
The beginning of the gospel of Jesus Christ, the Son of God, as it is written in the prophets. Behold, I send my messenger before you, before your face, who will prepare your way before you. The voice of one crying in the wilderness, prepare the way of the Lord, make his paths straight.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, tazama, ninamtuma mjumbe wangu mbele yako, atakayetengeneza njia mbele yako. Sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheeni mapito yake.
Now we go to verse 14. Now, after John was put in prison, Jesus came to Galilee preaching the gospel of the kingdom and saying, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel.
Baada ya Yohana kukamatwa na kutiwa gerezani, Yesu aliingia Galilaya akaanza kuhubiri habari njema ya Mungu. Akasema, wakati umefika, ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini habari njema. Amina.
Let us pray.
Tuombe.
Lord God, creator of all things,
Bwana Mungu muumbaji wa vitu vyote,
God of Abraham, God of Isaac, God of Israel,
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli,
you are our God.
wewe ni Mungu wetu,
We know no other God.
hatujui Mungu mwingine.
You reconciled yourself with us in Jesus Christ.
Wewe ulijipatanisha mwenyewe na sisi katika Yesu Kristo.
You said that wherever two or three will be gathered in your name, you will be in their midst.
Ulisema mahali wawili ama watatu watakusanyika kwa jina lako, utakuwa katikati yao.
There is no other objective for us to meet in this place this morning.
Hatuna shabaha nyingine ambayo iliacha tunakusanyika hapa asubuhi ya leo.
We are gathered in the name of Jesus Christ.
Tunakusanyika katika jina la Yesu Kristo
And we look upon you, O Lord Jesus Christ,
na tunakutazamia kwako, ewe Bwana Yesu Kristo.
so that you can teach us and that you can. There is one verse that came to my mind when my brother who was here before me was talking.
Kuna shairi ambayo ilikuja kwa akili yangu wakati ndugu ambaye alikuwa anasimama hapa mbele yangu alikuwa akisema,
Let me just share that with you.
acha nichangie hii pamoja nanyi.
Maybe the Lord has a message for us,
Huenda Bwana iko na ujumbe kwa ajili yetu,
which is why he spoke like that.
na ndio kwa sababu natuma anasema vile.
Let us go into the book of Ecclesiastes.
Tuende katika kitabu cha Mhubiri,
Ecclesiastes chapter 11.
Mhubiri sura 11.
Ecclesiastes is after Proverbs.
Mhubiri ni kisha Mithali
It is also after Psalms.
na inakuja kisha Zaburi.
Ecclesiastes chapter 11.
Mhubiri sura yake ya 11
We read verse 9.
na tunasoma mstari wa 9.
Rejoice, O young men, in your youth, and let your heart cheer you in the days of your youth. Walk in the ways of your heart and in the sight of your eyes. But know that for all these, God will bring you into judgment.
Furahi ewe kijana wakati ungali kijana, moyo wako na ukupe furaha katika siku za ujana wako. Fuata njia za moyo wako na chochote macho yako yanayoona, lakini ujue kwamba kwa ajili ya haya yote Mungu atakuleta hukumuni.
Therefore, remove sorrow from your heart and put away evil from your flesh. For childhood and youth are vanity.
Kwa hiyo basi, ondoa wasiwasi moyoni mwako na utupilie mbali masumbufu ya mwili wako, kwa kuwa ujana na nguvu ni ubatili.
Ecclesiastes chapter 12.
Mhubiri sura 12
We read the first verse.
na tunasoma mstari wa kwanza.
Remember now your Creator in the days of your youth, before the difficult days come and the years draw near, when you say, I have no pleasure in them.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku za taabu, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sifurahii hiyo.
Amen. I'm reading this just to add to what Brother Rodriguez was referring to,
Ni nasoma hii ni kuongezea tu kwa ile ndugu Rodrigue alikuwa akisema,
because of some of the things that happened to us.
kwa sababu ya vitu vimoja vimoja ambavyo vinatufikia,
And he was referring to some of the influences of the friends of ours, some of the friends of ours.
na alikuwa akileta mfano kwa moja ya marafiki wetu,
Some of our friends do not influence us positively.
na wamoja katika marafiki wetu hawatushawishi katika hali inayokuwa sahihi,
They influence us negatively.
wanatushawishi katika njia mbaya.
So the Ecclesiastes is saying, take advantage of your youth.
Na ndio kwa maana mhubiri anatuambia furahi, ufurahi katika ujana wako.
Take everything that your eyes can show you.
Chukua ama ukamate kila kitu ambacho macho yako inaweza kuonesha, lakini ukumbuke
But remember, for all those things that you see,
kwa ajili ya hiyo mambo yote ambayo unaona,
for all the things that you do,
kwa hiyo mambo yote ambayo unafanya,
for all the choices that you make,
kwa hiyo uchaguzi ambao umefanya,
remember that God will call you into judgment.
ukumbuke ya kwamba Mungu atakuita hukumuni.
So remember that.
Ni kusema ukumbuke ile.
And now chapter 12 says,
Na sasa sura ya 12 inasema
advice.
shauri.
Remember your Creator in the days of your youth.
Hii ni shauri, umkumbuke Muumba wako katika siku za ujana wako. Amen.
If you think that it is only elderly people who should remember God, the Ecclesiastes is saying, remember your God, your Creator, during the days of your youth.
Na kama unafikiri ya kwamba ni wazee ama watu wakubwa tu ndio wanapaswa kukumbuka Mungu, lakini mhubiri anakuambia kumbuka Muumba wako katika siku za ujana wako.
Remember your Creator before those days when you become old come.
Umkumbuke Muumba wako mbele ya hizo siku ambayo utakuwa umezeeka,
Because when the days of your, when you become an elderly person,
kwa sababu wakati utaenda ukikomaa na kuwa mtu mzee,
you will understand that it has no importance to run after Anything that pleases your eyes.
Hapo utaelewa ya kwamba si ya muhimu kukimbilia kila kitu ambacho kinafika kwa macho yako, kinapiga kwa macho yako,
Anything that pleases your eyes.
kila kitu ambacho kinafurahishwa na macho yako.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu awabariki.
We were talking about the marvels of the mustard seed.
Tulikuwa tukizungumza kuhusu maajabu ya punje ya haradali.
I will take 5 minutes to try to summarize some of the things that we had spoken about.
Nitakamata dakika 5 kujikaza kuleta kifungo ya hiyo mambo yote tulikuwa tukizungumzia siku iliyopita.
And we saw that the mustard seed
Na tuliona ya kwamba punje ya haradali,
has, we can talk about two main marvels of that mustard seed.
na tunaweza kuzungumza kuhusu maajabu mawili ya punje ya haradali.
The first marvel is that the mustard seed is compared to the kingdom of God.
Na maajabu ya kwanza ni kwamba punje ya haradali inalinganishwa na ufalme wa Mungu.
The mustard seed is the smallest.
Na punje ya haradali ni punje ndogo sana.
And the Lord Jesus says that mustard seed,
Na Bwana Mungu anasema ya kwamba hiyo punje ya haradali,
what is marvelous about that mustard seed,
maajabu ya hiyo punje ya haradali
which is the reason why I am comparing it to the kingdom of God,
ambayo inatuma ile ilinganisha na ufalme wa Mungu
is that it is the smallest of all the seeds in the garden.
ni kwamba ni mbegu ndogo kuliko mbegu zote katika bustani,
But when it has been planted,
lakini wakati imepandwa itakomaa, na wakati inakomaa
it will grow. And when it grows, it becomes so big that it becomes the largest in the garden.
inakuwa kubwa na inakuwa mti mkubwa kuliko miti zote katika bustani,
And it becomes like a house.
na inakuwa kama vile nyumba,
It becomes so big.
inakuwa kubwa sana
And it is remarkable by all the birds in heaven.
na inaweza kuonekana na ndege zote wa angani.
The birds in the sky can see that tree.
Ndege wa angani zinaweza kuona hiyo mti,
And when they need a shelter,
na wakati zinahitaji kifuniko ama kivuli,
and they will go and find a shelter in that tree.
na wakati zinahitaji nyumba, zinaenda kutafuta makao yao katika hiyo mti.
Amen.
Amen.
That is the first marvel of the mustard seed.
Hiyo ndiyo maajabu ya kwanza ya punje ya haradali.
And when you think about the kingdom of God,
Na wakati unafikiri kuhusu ufalme wa Mungu,
the kingdom of God begins in a manner that is negligible.
na hiyo ufalme wa Mungu inaanza katika hali ya kudharauliwa,
It begins in a manner that does not hit or attract people's attention.
inaanza katika hali ya kutokuvutia umakini wa watu.
The king of that kingdom himself, when he came on earth,
Hata mfalme wa huo ufalme wakati alikuja duniani,
he came on earth in a manner that did not attract people's attention.
na alikuja duniani katika hali ambayo haikuweza kuvutia macho ya watu,
And we saw that this king of that kingdom is Jesus Christ.
na tuliona ya kwamba mfalme wa hiyo ufalme ni Yesu Kristo.
And Jesus Christ, as he is described by the prophets and by the apostles, is the king.
Na Yesu Kristo kama vile anafasiriwa na mitume na manabii, ni yeye mfalme, ni yeye ndiye mfalme.
He is the king. And that king is no other than God himself.
Na huyo mfalme si mtu mwingine, ni Mungu mwenyewe.
It is the creator of heaven and earth.
Ni muumbaji wa mbingu na dunia,
It is the creator of all things that were created.
ni muumbaji wa kila kitu ambacho kiliumbwa.
And we saw, for example, how Prophet Isaiah is describing him.
Na tuliona mfano kama jinsi nabii Isaya anafasiria ile,
And we saw how the Apostle Paul is describing him.
na tuliona jinsi mtume Paulo anafasiria huyo mfalme,
And we saw how Apostle John is describing him.
na tuliona namna gani mtume Yohana anafasiria ile.
The apostle, the prophet were describing this king as that child who was born on earth and who was not known by the people that he had created.
Na manabii walifasiria huu mfalme kama vile mtu ama mtoto mwanaume ambaye alizaliwa hapa duniani na hakuthaminiwa na watu.
This Jesus Christ,
Huyu Yesu Kristo
who was born as a child, who was born as a son,
ambaye alizaliwa kama vile mtoto, ambaye alizaliwa kama vile mtoto mwanaume, ni Mungu muumbaji,
he is the God creator. He is the Almighty God.
ni Mungu mwenye nguvu zote,
He is the everlasting Father.
ni Baba wa milele.
And in Isaiah 53,
Na Isaya 53,
he is that king who was rejected.
yeye ndiye yule mfalme ambaye alikataliwa,
He is that king who had nothing, no beauty that he could be desired.
na ni yule mfalme ambaye alikuwa hana uzuri hata watu wamtamani.
And Paul says that the mystery of godliness is great.
Na Paulo anasema ya kwamba siri ya utawa ni kubwa sana, na hiyo siri ni kwamba huyu Mungu muumbaji,
And that mystery is that God, the Creator, the Alpha and the Omega, the only true God.
Alfa na Omega, Mungu pekee wa kweli, hakuna Mungu mwingine.
There is no other God. That God was manifested in flesh.
Huyo Mungu alidhihirika katika mwili. Amen.
Amen. He says it's a big mystery.
Alisema hii ni siri kubwa.
Amen.
Amen.
And that king, when he came on earth, he was preaching the kingdom of heaven.
Na huyu mfalme wakati alikuja duniani alikuwa akihubiri ufalme wa Mungu
And he was saying the kingdom of heaven is among you.
na alikuwa akisema ufalme wa mbinguni ni tayari katikati yenu.
Amen.
Amen.
And you can see that maybe I will elaborate a little bit on that.
Na mnaweza kuona ya kwamba huenda nitachukua muda. Kwa hiyo
When Jesus started preaching,
wakati Yesu Kristo alianza kuhubiri,
he was calling people.
alikuwa akiita watu,
And we know that he called 12 disciples.
na tunajua ya kwamba aliita wanafunzi 12.
12 disciples.
Aliita wanafunzi 12,
And the kingdom of heaven
na ufalme wa mbinguni
started with Jesus Christ.
ilianza na Yesu Kristo,
It was extended to the 12 disciples.
ikaongezwa na wanafunzi 12.
And Paul is saying
Na Paulo anasema
that kingdom of heaven,
ya kwamba hiyo ufalme wa mbinguni
it has a cornerstone.
ina jiwe kuu la pembeni.
That cornerstone is the first stone that you put on your building.
Hiyo jiwe kuu la pembeni ndio jiwe la kwanza ambao unaweka kwa ujenzi wako.
When you want to build a house,
Wakati unataka kujenga nyumba,
when you want to build a supermarket,
wakati unataka kujenga nafasi ambayo yaani soko,
when you want to build a palace,
wakati unataka kujenga nyumba ya kifahari, nyumba kubwa,
you begin with one stone.
unaanza na jiwe moja la, yaani na jiwe moja.
And that stone is very well chosen.
Na hiyo jiwe ina, yaani ni jiwe ambalo limechaguliwa vizuri, na unasema hii ujenzi, hii nyumba
And you say, this building, it is going to be a tall building.
itakuwa nyumba refu sana,
It's going to be a big building.
itakuwa nyumba kubwa,
It will be hosting a lot of people.
na itakuwa naweka watu wengi.
It begins with one stone.
Na hiyo ujenzi ama hiyo ghorofa inaanza na jiwe moja,
And that stone is called the cornerstone.
na hiyo jiwe inaitwa jiwe kuu pembeni.
Paul says that cornerstone, which must be the first on any building,
Paulo anasema ya kwamba hiyo jiwe kuu la pembeni ambayo ndio jiwe linapaswa kutiliwa kwanza katika kila ujenzi, Paulo anasema ya kwamba ni Yesu Kristo.
Paul says it is Jesus Christ. Amen.
Amen.
The cornerstone is Jesus Christ.
Jiwe kuu la pembeni ni Yesu.
And then he says, then comes the apostles.
Sasa anasema sasa mitume wanakuja.
Amen.
Amen.
Apostles.
Mitume
The 12 apostles.
12.
I want to say something here because it comes to my mind right now.
Nataka kusema fulani sahihi kwa sababu inakuja kwa akili yangu sana.
When I talk about 12 apostles,
Wakati tunazungumzia kuhusu mitume 12,
We talk about the 11,
Tunazungumzia kuhusu wale 11,
and we can talk about the initial 12 were 11 plus Judas.
na tunaweza kuzungumza kuhusu wale 11 na kuongezea Yuda.
The Judas who betrayed the Lord.
Yuda ambaye alimsaliti Bwana.
But when Paul is talking about the 12 apostles,
Lakini wakati Paulo anazungumza kuhusu mitume ama mitume 12,
Judas is no longer counted among the 12.
hapo Yuda hahesabiwi tena kati ya wale 12.
Judas is not anymore among the 12.
Yuda yeye si katika hiyo hesabu ya wanafunzi 12,
Because Judas did not receive the promise, which was the Holy Spirit.
kwa sababu Yuda yeye hakupokea hiyo ahadi ambayo ilikuwa Roho Mtakatifu.
Judas disqualified himself before the Holy Spirit descended on the apostles.
Yaani Yuda alijitosha yeye mwenyewe kati ya hiyo hesabu ya mitume 12 mbele Roho Mtakatifu ashuke.
And Brother Branham is saying
Na ndugu Branham anasema
that the apostles made a vote
ni kusema, anasema mitume walifanya kura, walipiga kura
and they wanted to replace Judas by someone,
na walitaka yaani mtu mwingine achukue nafasi ya Yuda,
and they chose Matthias, I think.
na walimchagua Matiasi nafikiri.
But Brother Branham says,
Lakini ndugu Branham anasema,
if you look into the history of the gospel after the event of Jesus Christ,
Brother Branham anasema hivi, ukiangalia katika habari ya Injili kisha Yesu Kristo kupanda,
yes, this person who replaced Judas, did not do anything.
huyu mtu ambaye alichukua nafasi ya Yuda ambaye ni Matiasi hakufanya kitu chochote,
There is nothing mentioned in the gospel that he did.
na hakuna kitu ambacho kinaonekana katika Injili ambacho yeye alifanya.
Amen.
Amen.
He says, instead,
Anasema kuliko
the apostle who did a lot,
mtume ambaye alifanya kazi nyingi
in addition to these 11,
kwa kuongezea kwa wale 11
is the Apostle Paul.
ni Mtume Paulo.
Amen.
Amen.
And we don't know any apostle who did so much work for the Lord more than Paul.
Na hatumjui mtume mwingine ambaye alifanya kazi nyingi kwa ajili ya Bwana kuliko Paulo.
So when we talk about the apostles,
Sasa wakati tunazungumzia kuhusu mitume, tunaona mitume 11
we see the 11 plus the Apostle Paul.
kuongezea mtume Paulo.
Amen.
Amen.
So that foundation of the house,
Sasa ni kusema msingi wa hiyo nyumba
which has Jesus Christ as the cornerstone,
ambayo iko na Yesu Kristo kama vile jiwe kuu la pembeni,
the beginning of the construction.
mwanzo wa ujenzi.
Then we see the apostles
Kisha tunaona mitume
and the prophets.
na manabii.
So these are the foundation.
So ni wale ambao wanafanya msingi.
The apostles and the prophets are the foundation,
Mitume na manabii ndio msingi.
but the first stone on that foundation is the cornerstone, and it is Jesus Christ.
Amen. Lakini jiwe la kwanza la pembeni ya hiyo msingi ni Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Now, when Jesus comes to rapture the church,
Wakati Yesu Kristo atakuja kuchukua bibi harusi ama kanisa,
when we look into the book of Revelation,
wakati tunaangalia katika kitabu cha Ufunuo,
we see that it is a big crowd.
tunaona ya kwamba ni kundi kubwa,
It's a big crowd coming from all nations,
ni kundi kubwa ambayo inatoka katika mataifa zote,
from all tribes,
katika yani malugha zote, ama kabila ndio kabila, kutoka katika kabila zote na kutoka katika lugha zote.
Maluga, au Kabila. Yes, from all tribes and from all languages. So it's a huge population.
Ni kusema ni watu wengi,
Starting from the 12 apostles.
wakianzia kwa wale mitume 12.
And before the apostles, the cornerstone.
Na mbele ya mitume kulikuwa jiwe kuu la pembeni.
And Jesus says that cornerstone that the builders rejected
Na Yesu Kristo anasema ya kwamba hiyo jiwe kuu la pembeni ambao wajengaji walikataa
has become the cornerstone.
imegeuka kuwa jiwe kuu la pembeni.
You neglected it.
Mliidharau,
You rejected it.
mliitupilia, lakini ile jiwe limekuwa jiwe kuu la pembeni.
But it has become the cornerstone. So you see how the kingdom of God is comparable to a mustard seed.
Sasa mnaona namna gani ufalme wa mbinguni unalinganishwa na punje ya haradali.
From a rejected stone
Kutokea kwa hiyo jiwe ambayo ilikataliwa
to the apostles who also were rejected.
hadi kwa wamitume ambao pia walikataliwa.
Now you have a big house.
Sasa mnakuwa na nyumba kubwa, na katika hiyo nyumba kuna watu ambao wanatoka katika mataifa zote, kutoka katika bara zote, kutoka katika kabila zote, kutoka katika lugha zote.
And in that house, you have people from all nations, from all continents, from all tribes, from all languages. It is a mustard seed.
Ni punje ya haradali. Amina. Amen.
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 That's why the Lord says the kingdom of God is comparable with a mustard seed.
Ndio kwa sababu Bwana anasema ufalme wa Mungu inalinganishwa na punje ya haradali.
The second marvel that we spoke about,
Na maajabu ya pili ambayo tulizungumzia
when the Lord Jesus is talking about the mustard seed,
wakati Bwana Yesu anazungumzia kuhusu punje ya haradali, tuliona kwamba alisema,
we saw that he said, you guys,
ninyi watu
if you would have faith
mngelikuwa na imani,
as small as a mustard seed,
imani ndogo kama vile punje ya haradali,
if your faith is that small as a mustard seed,
kama imani yako ni ndogo kama vile punje ya haradali,
you would be capable to move every mountain.
mngeliweza kuwa na uwezo wa kuhamisha kila mlima. Amen.
Faith as small as a mustard seed
Imani ndogo tu kama vile punje ya haradali
can move mountains.
inaweza kuhamisha milima.
If you have that small faith,
Kama uko na hiyo imani ndogo
comparable with a mustard seed,
ambayo inalinganishwa na punje ya haradali,
and a mustard seed is very small.
na punje ya haradali ni ndogo sana,
It's not like a grain of maize.
si kama punje ya mahindi,
It's not like a grain of bean.
si kama vile punje ya maharagwe,
It's not like a bean, like a bean of coffee.
si kama vile punje ya kofi.
It is so small.
Ni ndogo sana, lakini hiyo punje ya haradali,
But that mustard seed, if your faith is as small as that,
kama imani yako ni ndogo kama vile hiyo punja, unaweza kuhamisha milima.
you can move mountains. Amen.
Amen.
And perfect faith,
Na imani kamilifu ambayo inaweza kuhamisha milima, imani kamilifu
which can move mountains, perfect faith is comparable with a mustard seed.
inalinganishwa na punja
And a mustard seed, like true faith,
ya haradali, kama vile imani ya kweli.
true faith is not a mixture of doubt and belief.
Imani ya kweli si mchangamano ya shaka na kuamini.
No.
Hapana.
True faith
Imani ya kweli,
holds on the word of God.
amen, inashikilia neno la Mungu.
The word of God is the truth.
Neno la Mungu ni kweli.
The word of God is God himself.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe,
The word of God is life and spirit.
na neno la Mungu ni roho na uzima.
This is what Jesus was saying.
Na ni ile Yesu Kristo alikuwa akisema, neno langu ni roho na neno langu ni uzima.
My word is spirit and my word is life. And Paul says, every word of God
Na Paulo anasema kila neno la Mungu
is inspired from God,
linapuliziwa na Mungu
and it has everything necessary
na lina kila kitu kinachofaa kwa kufundisha, kwa kusahihisha, kwa kuelimisha na kwa kupana tunaweza kusema nini?
to teach, to correct, to educate, to instruct. Maadibisho.
Ndio maadhibisho, ndio, ili
So that a child of God who has received it, because it has the life of God,
mtoto wa Mungu ambaye amelipokea, kwa sababu lile neno lina uzima wa Mungu, anaweza kuwa mkamilifu.
can be perfect.
Amen.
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 So when we speak about perfect faith,
Ni kusema wakati tunazungumza kuhusu imani kamilifu,
it is that faith that is holding on the word of God.
ni hiyo imani ambayo inashikilia neno la Mungu.
It is that faith that rejects every doubt.
Ni hiyo imani ambayo inatupilia kila shaka.
Is that faith that says, God has said.
Ni hiyo imani ambayo inasema Mungu amesema,
And because God has said,
na kwa sababu ni Mungu ndiye amesema,
and God is not a man
na Mungu si mtu
so that he can forget.
ili asahau.
God is not a man so that he can lie.
Mungu si mtu ili aseme uongo.
God is not a man so that he can fail.
Mungu si mtu ili ashindwe.
What God says is what comes to be.
Ile ambayo Mungu anasema na ni ile tu inafika kutimilika,
Because everything that exists was created by the word of God.
kwa sababu kila kitu ambacho kiko kiliumbwa na neno la Mungu.
God said, let light be, and light was there.
Mungu alisema na nuru iwe, nuru ikawa, haya maji iwe, na maji ikakuwa hapo.
Let water be, and water was there. Amen.
Amen.
So the word of God cannot fail.
Ni kusema neno haliwezi kushindwa. Amina. Amen.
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 And the Lord says,
Na Mungu anasema hiyo punje ya haradali
the mustard seed and perfect faith, they are alike.
na imani kamilifu zinafanana. Amen.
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 This is what we were saying.
Na ni ile ndio tulikuwa tukisema.
And now we were saying
Sasa tulikuwa tukisema ya kwamba hiyo ufalme wa Mungu ambayo ina mfalme, na tunajua huyo mfalme Yesu Kristo.
that kingdom of God, which has a king, and we know that king, Jesus Christ. That kingdom of God has citizens.
Hiyo ufalme wa Mungu ina raia, na hiyo hao raia wake,
And these citizens, we saw that Paul is explaining who are the citizens of that kingdom.
na tuliona kwamba Paulo anafasiria ni wanani ndio raia wa hiyo ufalme,
Because these citizens
kwa sababu hao raia
who are coming from all nations,
ambao wanatoka katika mataifa yote,
who are coming from all continents,
ambao wanatoka katika bara zote,
who are coming from every language,
ambao wanatoka katika lugha yote,
and who have become a big population,
na ambao wamefanya kundi kubwa la watu,
whether you are American or you are Kenyan, you are African, you are Canadian, Paul says, once you have come to God,
ama wewe ni Mkenya, ama wewe ni Mwafrika, wewe ni Mkanada. Paulo anasema wakati umekuja kwa Mungu,
you are no longer a foreigner.
wewe si mgeni tena. Amen.
You are a citizen of the kingdom of God.
Wewe ni raia wa ufalme wa Mungu.
You are a member of God's family.
Wewe ni mwanamemba wa jamaa ya Mungu.
Amen.
Amen.
This is what he's saying.
Na ni ile ndio anasema,
And we become citizens of God, of the kingdom,
na tunageuka kuwa raia wa ufalme wa Mungu
when we believe in Jesus Christ.
wakati tunamwamini Yesu Kristo.
That kingdom
Hiyo ufalme
has a king and citizens.
ina mfalme na raia wake,
It also has a culture.
na ina utamaduni wake.
When you come in that kingdom,
Wakati unaingia katika hiyo ufalme,
when you come into that kingdom,
wakati unaingia katika hiyo ufalme,
if you were American
kama wewe ulikuwa Mwamerika
and you enter into that kingdom,
na unaingia katika hiyo ufalme,
you are no longer American.
wewe tena si mtu wa Marekani.
If you are Congolese, when you enter into that kingdom,
Kama wewe ulikuwa Mkongomani, wakati unaingia katika hiyo ufalme,
you become a citizen of that kingdom.
unakuwa raia wa hiyo ufalme.
You espouse the culture of that kingdom.
Hapo utachukua utamaduni wa hiyo ufalme.
You are no longer Congolese.
Wewe si Mkongomani tena.
According to this world,
Kulingana na hii dunia,
you are called a Congolese.
wewe unaitwa Mkongomani,
You have a passport of a Congolese.
una kitambulisho cha Mkongomani,
And it is the government of Congo that gave you that passport.
na ni serikali ya Kongo ambayo ilikupea hiyo kitambulisho.
If you are American, the government of America gave you a passport.
Kama wewe ni Marekani, serikali ya Marekani ilikupea hiyo passport,
If you are from the European Union,
na wewe kama unatokea katika Umoja wa Ulaya,
you have a passport that was given to you by the European Union.
utakuwa na kitambulisho ambacho Umoja wa Ulaya ilikupea.
But when you enter into that kingdom,
Lakini wakati unaingia katika hiyo ufalme,
you receive the passport of that kingdom
unapokea kitambulisho cha hiyo ufalme,
because you become a citizen of that kingdom.
kwa sababu umegeuka kuwa raia wa hiyo ufalme.
Now you stop acting like an American.
Na hapa unaacha kutenda kama vile Mmarekani,
You stop acting like a Kenyan.
unaacha kutenda kama vile Mkenya,
You stop acting like a black person or a white person.
unaacha kutenda kama vile mtu mweusi ama mtu mweupe.
You stop acting according to the cultures of those small, small languages and tribes and nations.
Hapa unaacha kutenda kama vile mtu ambaye anatoka katika hizo lugha, hizo nani taifa,
You espouse the culture of that kingdom.
na hapa unakaribisha utamaduni ya huyo mfalme.
You espouse the values of that kingdom.
Hapo unakaribisha hiyo vitu ambayo hiyo ufalme inapatia thamani.
You adopt the language of that kingdom.
Unakamata lugha ya hiyo ufalme.
Amen.
Amen.
In that kingdom, there is no language Trinity.
Katika hiyo ufalme hakuna lugha ama useme kama vile Utatu Mtakatifu.
There is no language like that in that kingdom.
Hakuna lugha kama ile katika hiyo ufalme.
In that kingdom, when we speak about God, the language that we adopt is that there is only one God.
Katika hiyo ufalme, wakati tunazungumza Mungu, lugha ambayo tunatumia ni kwamba kuna Mungu mmoja tu.
Amen.
Amen.
That is the language of that kingdom.
Na lugha ya Mungu mmoja tu,
Only one God. And that one God is the creator.
na huyu Mungu mmoja pekee ni muumbaji,
That one God is the Savior.
huyu Mungu mmoja ni Mwokozi,
That one God is the Holy Spirit.
huyu Mungu mmoja ni Roho Mtakatifu.
That is the language of the kingdom.
Hiyo ndio lugha ya hiyo ufalme.
In that kingdom, we say that if you believe in Jesus Christ
Katika hiyo ufalme tunasema kama unamwamini Yesu
and you are baptized in the name of Jesus Christ,
na unabatizwa katika jina la Yesu Kristo,
you receive forgiveness for your sins.
unapokea msamaha wa dhambi zako. Amen.
And you receive the promise of the Holy Spirit.
Na unapokea ahadi ya Roho Mtakatifu.
In that kingdom, we say the language, our language, is that men will not live with bread alone.
Katika hiyo ufalme tunasema ya kwamba lugha yetu ni kwamba mwanadamu ama mtu hataishi kwa mkate tu. Amen.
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 That is the language of that kingdom.
Hiyo ndio lugha ya hiyo ufalme.
Men will not live with potatoes and fish and chicken. No.
Mtu hataishi kwa kula viazi, samaki na nyama.
This is what the Lord said.
Ni ile Bwana anasema
This is what our King said.
ndiyo vile mfalme wetu anasema,
That you can't live with that alone.
na hatuwezi kuishi na hiyo tu peke yake,
And we repeat that, said the same thing.
na sisi tunarudilia mambo ile ile.
Amen.
Amen.
Men will not live with bread alone, but with every word that proceeds from the mouth of God.
Mtu hataishi kwa mkate tu. Amen. Lakini kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu.
Amen.
Amen.
This is the language of the kingdom.
Hiyo ndio lugha ya ufalme.
When we enter into that kingdom,
Wakati tunaingia katika hiyo ufalme,
we learn the language of the kingdom.
amen, tunajifunza lugha ya hiyo ufalme.
We speak the language of the kingdom.
Tunasema lugha ya hiyo ufalme.
Amen.
Amen.
In that kingdom, we learn.
Katika hiyo ufalme tunajifunza,
We learn. We become disciples.
sisi tunakuwa wanafunzi.
Even if you have a PhD,
Hata kama una cheti kubwa cha kidaktari
which was given by a university in the UK,
ambayo university huko Marekani, Uingereza walikupea,
or you have a PhD from America,
ama una PhD ambayo ulipewa huko Marekani,
when you come into that kingdom,
Wakati unaingia katika hiyo ufalme, amen, unakuwa mwanafunzi, unakuwa mwanafunzi na unakuwa mtoto.
you become a student, you become a disciple, and you become a child. And Jesus said, if you deserve to be a citizen of that kingdom,
Na Yesu Kristo alisema, sasa ukitamani kuwa raia wa hiyo ufalme,
you will stop relying on your PhD,
utaacha kutumainia hiyo cheti yako,
because that PhD will give you a salary that will give you bread,
kwa sababu hiyo cheti yako ya PhD itakupa mshahara na unapata chakula ama mkate,
but you cannot live with bread alone.
lakini hupaswi kuishi tu kwa mkate peke yake.
Amen.
Amen.
So you become a student.
Sasa hapo unakuwa mwanafunzi.
And Jesus said, the kingdom of God is for people
Na Bwana alisema ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya watu ambao wanafanana na watoto wadogo.
who are like children. Amen.
Amen.
So if you have a PhD,
Ukisema kama wewe una cheti kubwa cha PhD, unapaswa jikamata kama vile mtoto mdogo ili ustahili ufalme wa Mungu.
you must be like a child for you to deserve the kingdom of God. Hallelujah.
Amen.
So we need the knowledge of the kingdom.
Kusema tunahitaji ujuzi wa hiyo ufalme, tunahitaji hekima ya hiyo ufalme,
We need the wisdom of the kingdom. Like we have just read in the book of Ecclesiastes.
kama vile tumetoka kusoma katika kitabu cha Mhubiri.
Young person, if you are a young woman,
Kijana, kama wewe ni kijana pia, kama wewe ni kijana mwanaume
or if you are a young man, and you see many things that please your eyes,
na unaona vitu vingi ambavyo vinapendeza macho yako,
and you see many things that are attractive to your flesh,
na unaona vitu vingi ambavyo vinavutia mwili wako,
and you feel like you need to benefit from all those things,
na unahisi ya kwamba unataka ufaidike kwa vile vitu vyote,
and you think that you must take advantage of all those things,
na unafikiria kwamba unapenda ufaidike na vile vitu vyote, wewe endelea, lakini ufikiri, ukumbuke kwamba kwa kila kitu chote unafanya
go ahead, but think that for everything you do, you will come into judgment.
utafikia kuhukumu.
Wisdom.
Hekima,
We learn that wisdom according to the culture.
tunajifunza hiyo hekima kulingana na utamaduni.
Amen.
Amen.
Now that culture, how do we learn it?
Sasa hiyo utamaduni namna gani tunaijifunza?
We learn that culture.
Tunajifunza hiyo utamaduni,
We espouse that culture
tunakaribisha hiyo utamaduni
through the gospel.
kupitia Injili ama habari njema,
The gospel of Jesus Christ.
habari njema ya Yesu Kristo.
And when we go into the book of Mark chapter 1,
Na wakati unaenda katika kitabu cha Marko sura 1,
Mark chapter 1,
Marko sura 1, na ni hapo ambapo tuliona
that is where we see that Jesus Christ started
ya kwamba Yesu Kristo
the gospel of the kingdom.
alianza habari njema ya ufalme.
The gospel of the kingdom
Habari njema ya ufalme
is also called the gospel of Jesus Christ.
inaitwa pia Injili ya Yesu Kristo.
And the gospel of Jesus Christ
Na Injili ya Yesu Kristo
is also called the good news.
na inaitwa vile vile habari njema,
The good news of the kingdom.
habari njema ya ufalme.
Amen.
Amen.
It is that good news of the kingdom.
Ni hiyo habari njema ya ufalme,
It is that gospel of the kingdom.
ni ile injili ya ufalme,
That gospel of Jesus Christ.
hiyo injili ya Yesu Kristo
That is the one that is teaching us about the values, the language of the kingdom.
ni ile ndiyo inatufundisha kuhusu mambo ambayo hiyo ufalme inapatia thamani, inatufundisha kuhusu lugha,
That is giving us the knowledge and the wisdom that we need in order to be good citizens of the kingdom.
na ni hiyo injili ndio inatupatia hekima na akili ili tuwe raia wazuri.
It is that gospel that is teaching us or educating us
Ni hiyo injili ambayo inatuelimisha na kutufundisha
so that we can behave according to the conduct appropriate for the kingdom.
ili tujikamate kulingana na mwenendo wa ufalme.
In the kingdom of God,
Katika ufalme wa Mungu,
in the household of God,
katika nyumba ya Mungu
there is God's order.
kuna utaratibu wa Mungu.
People do not behave the way they want.
Watu hawajikamati jinsi wanavyotaka.
People don't say what they want.
Watu hawasemi kila kitu ambacho wanataka.
We need to know how to conduct ourselves in the kingdom of God.
Tunahitaji kujua namna gani kuenenda katika nyumba ya Mungu.
All those things are in the gospel.
Hiyo mambo yote iko katika Injili.
When we go to the book of Matthew, of Mark,
Wakati tunaenda katika kitabu cha Marko, tunaona ya kwamba
we see that verse 15,
mstari wa 15
and saying,
na
the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe in the gospel.
akasema wakati umefika, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
So we saw that the first thing that is associated with the gospel of Jesus Christ is repentance.
Ni kusema tumeona ya kwamba kitu cha kwanza ambacho kinaambatana na injili ya Kristo ni toba.
It is repentance.
Ni toba.
The gospel of Jesus Christ is teaching us to repent.
Injili ya Yesu Kristo inatufundisha kutubu.
Repent meaning
Kutubu inamaanisha
we recognize that we are sinners.
tunatambua ya kwamba tulikuwa wenye dhambi,
We had evil desires.
tulikuwa na tamaa mbaya,
We had evil thinking.
tulikuwa na mawazo mabaya,
We were conducting ourselves according to the cultures of our tribes.
tulikuwa tukienenda kulingana na utamaduni za kabila zetu,
We were imitating the models of the world.
tulikuwa tukiiga tabia za dunia,
And our life was not according to the law of God.
na maisha yetu haikuwa inalingana na sheria ya Mungu.
We regret.
Hapo tunajuta
We ask for forgiveness.
na tunaomba masamaha.
It begins with repentance.
Inaanza na toba.
Repent and believe in the gospel.
Tubuni na muiamini habari njema.
The second thing is faith.
Na kitu cha pili ni imani.
And we saw that faith
Na tuliona ya kwamba imani
comes what we hear from the word of God.
inakuja kwa ile tunasikiliza kutoka kwa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
One thing here which is very important.
Kitu kimoja hapa ambacho ni cha muhimu sana, kuna imani moja tu.
There is only one faith. Amen.
Amen.
So you can't say
Ni kusema huwezi kusema hiyo ni imani yako na mimi nina imani yangu.
that is your faith and I have my own faith. There is only one faith.
Kuna imani moja tu. Amen.
Amen. And Jude is saying,
Na Yuda anasema,
let's read that book that in the book of Jude.
acha tusome katika kitabu cha Yuda,
Jude, it's only one chapter.
ina sura moja tu.
Jude,
Yuda
it says this, verse 3.
inasema hivi, mstari wa 3.
Beloved, while I was very diligent to write to you concerning our common salvation, I found it necessary to write to you, exhorting you to contend earnestly for the faith which was once for all delivered to the saints.
Amen. Wapendwa, ingawa nilikuwa ninatamani sana kuandikia kuhusu wokovu ambao tunaushiriki sisi sote, niliona imenipasa kuandikia na kuwasihi kwamba tuipiganie imani iliyopewa waamini mara moja kwa lote.
Amen.
Amen.
We get that very well.
Je, tunaelewa hiyo vizuri?
The faith which was entrusted to the saints
Imani ambayo ilifundishiwa waaminifu
once for all.
mara moja kwa lote.
The faith which was Once for all delivered to the saints.
Imani ambayo ilipewa kwa waamini ama watakatifu mara moja tu kwa lote.
Kwa lote.
Amina.
You can't change it.
Huwezi kuibadilisha
You can't add to it.
na huwezi kuongezea.
Like you cannot change the mustard seed.
Ni kama vile huwezi kubadilisha punja ya haradali.
You cannot improve the mustard seed.
Huwezi kuongeza hiyo punja ya haradali.
Yeah, the mustard seed.
Ndiyo punja, huwezi kuibadilisha, huwezi hata kuiongeza, kuifanya kuwa kubwa, kuwa mzuri zaidi.
You can't change it. You can't improve it. Kwa mzuri zaidi. No. It is already pure.
Kwanza kipekee tu ni safi,
It's already good enough to become a big tree.
ni mzuri ya kutosha ili iwe mti mkubwa.
You can't change it.
Amen. Huwezi kuibadilisha,
It is small, negligible.
ni ndogo sana ya kudharau, lakini wakati inakomaa
But when it grows, it has the capacity to become a kingdom.
ina uwezo wa kuwa ufalme. Amina.
Amen.
Amen.
So faith was transmitted once for all.
Ni kusema imani ilipewa mara moja kwa lote,
It was not given to the Pope.
haikupewa kwa mapapa,
It was not given to any pastor.
haikupewa kwa mchungaji yeyote.
It was given to the apostles.
Amen. Ilipewa kwa mitume.
Amen.
Amen.
And we must stay there.
Na tunapaswa baki hapo,
We must speak the language of the apostles.
tunapaswa kusema lugha ya mitume,
We must preach the doctrine of the apostles.
tunapaswa kuhubiri mafundisho ya msingi ya mitume,
Because faith is part of the gospel.
kwa sababu imani ni sehemu ya Injili.
The gospel leads to faith.
Amen. Injili inatuongoza kwa imani,
The gospel says,
na Injili inasema tubuni
repent to be in the kingdom.
ili muingie katika ufalme.
The gospel says, believe in the word of Jesus Christ
Injili inasema muamini neno la Yesu Kristo
in order to be in the kingdom.
ili muingie katika ufalme.
And the same thing that was told to the apostles,
Na hiyo mambo mamoja mamoja ambayo iliambiwa kwa mitume,
that was said once for all.
ile ilisemeka mara moja tu kwa lote.
Every true preacher will say the same thing.
Kila mhubiri wa kweli atasema hiyo mambo yale yale.
Every preacher will sow that same seed.
Kila mhubiri, amen, atapanda hiyo mbegu moja,
That seed which is the mustard seed.
hiyo mbegu ambayo ni punja ya haradali,
That mustard seed that has the Spirit of God.
hiyo punja ya haradali ambayo ina roho ya Mungu na ina uzima wa Mungu.
And it has the life of God. You can't change it.
Huwezi kuibadilisha, huwezi kuifanya bora
You can't improve it. Every time any preacher
Kila wakati, kila mhubiri ambaye ni mwaminifu atahubiri akijua kwamba kuhubiri ama mahubiri ni kama vile kupanda.
who is faithful will preach, knowing that preaching is sowing. You must sow the same seed.
Unapaswa panda hiyo hiyo mbegu.
Every generation must sow the same seed.
Kila kizazi kinapaswa kupanda mbegu ile ile.
Every generation must eat the same seed.
Kila kizazi kinapaswa kula hiyo hiyo mbegu.
You don't change it.
Hakuna kubadilisha hayo.
Amen.
Amen.
Paul is saying, when he's talking to the Galatians,
Paulo anasema wakati anazungumza na Wagalatia, anawaambia hivi, fanyeni angalisho
he's telling them, pay attention to what you hear.
kwa ile ambayo mnasikiliza, na nyinyi ambao mnahubiri,
And you who preach, pay attention to what you preach.
fanyeni angalisho kwa ile mnahubiri.
Amen.
Amen.
Galatians chapter 1.
Wagalatia sura 1.
Paul says, Galatians chapter 1,
Paulo anasema Wagalatia sura 1 na mstari wa 6.
verse 6. I marvel that you are turning away so soon from him who called you in the grace of Christ to a different gospel.
Nashangaa sana Kwamba mmemwacha upesi hivyo yeye aliyewaita kwa neema ya Kristo na kuifuata injili nyingine.
Amen.
Amen.
Following a different gospel.
Kufuata injili nyingine,
That cannot be.
hiyo haiwezi kufanyika.
You cannot follow another gospel.
Huwezi kufuata injili nyingine.
There is only one gospel.
Kuna injili moja tu,
And you must believe in that gospel.
na unapaswa kuamini hiyo injili na hiyo imani, imani ya kweli
And that faith, true faith, which is associated with that gospel,
ambayo inaambatana na hiyo injili
is like a mustard seed.
ni kama vile punje ya haradali.
You cannot improve it.
Huwezi kuifanya bora zaidi, huwezi kuibadilisha,
You cannot change it. It must be the same
inapaswa kuwa ile ile
from generation to generation.
kizazi hadi kizazi kingine.
Amen.
Amen.
Verse 7.
Mstari wa 7.
Which is not another, but there are some who trouble you and want to pervert the gospel of Christ.
Kweli, ambayo kwa kweli si injili kamwe, ila kwa dhahiri kuna watu wanaowachanganya na wanautaka kuwapotosha kwa injili ya Kristo.
Amen.
Amen.
Verse 8.
Mstari wa 8.
But
Lakini
even if we or an angel from heaven preach another gospel to you than what we have preached to you, let him be accursed.
kweli, lakini hata ikiwa sisi au malaika atokaye mbinguni akihubiri injili nyingine tofauti na hii tunayowahubiri, basi mtu huyu alaaniwe,
Amen.
alaaniwe milele.
Let me give you an example, just an example.
Acha niwape mfano.
1 Timothy chapter 2.
Timotheo wa kwanza sura ya 2,
1 Timothy chapter 2,
Timotheo wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 12.
verse 12. Paul is writing
Paulo anaandika kwa Timotheo na anamwambia,
to Timothy, and he says, and I do not permit a woman to teach or to have authority over men, but to be in silence.
simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha au kuwa na mamlaka juu ya wanaume. Mwanamke inampasa kukaa kimya.
Amen.
Amen.
That's an example.
Hiyo ni mfano.
Paul is saying, I do not permit a woman to teach or to have authority over men, but to be in silence.
Paulo anasema simupe mwanamke ruhusa ya kufundisha au kuwa na mamlaka juu ya wanaume, lakini inampasa kuwa kimya.
And he says, why?
Na anasema kwa sababu gani hampe ruhusa?
Why? Why?
Kwa nini hampe ruhusa mwanamke?
For Adam was formed first, then Eve.
Kwa maana Adamu aliumbwa kwanza kisha Hawa.
And Adam was not deceived, but the woman being deceived fell into transgression.
Wala si Adamu aliyedanganywa, bali ni mwanamke aliyedanganywa akawa mkosaji.
Paul is not saying that it's because a woman is not intelligent.
Paulo hasemi kwa sababu ama hakusema kwa sababu mwanamke hana akili.
Hakusema. Women are intelligent.
Wanawake wana akili,
They are as intelligent as we are.
nao wana akili kama vile sisi tuna akili,
And some are even more intelligent than we are.
na wamoja wao wana akili hata kutuzidi.
Amen.
Amen.
In governments, a woman can hold any position.
Katika serikali mwanamke anaweza kuchukua aizuru position gani?
Amen.
Amen.
And we will respect that.
Na tutaheshimu hiyo.
A woman can be a president of a country.
Mwanamke anaweza kuwa rais wa nchi
And she can govern a country better than men.
na anaweza kuongoza nchi vizuri hata kuliko mwanaume.
But when it comes to the kingdom of God,
Lakini wakati inahusu ufalme wa Mungu,
the kingdom of God, which is the church of God,
ufalme wa Mungu ambao ni kanisa la Mungu,
there is Another culture.
Hapo kuna utamaduni mwingine, hapo kuna lugha nyingine, hapo kuna ujuzi, hapo kuna hekima, hapo kuna tabia nyingine,
There is another language. There is other knowledge. There is another wisdom. There are other habits. There are other regulations and other policies.
na hapo kuna utaratibu mwingine.
So we must distinguish things.
Ni kusema tunapaswa kutofautisha mambo.
Amen.
Amen.
And Paul says, Galatians chapter 1,
Na Paulo anasema Wagalatia sura 1
verse 8.
mstari wa 8,
But if we,
lakini hata ikiwa sisi
including me, Paul,
na nami Paulo niko katika hiyo orodha,
or an angel
au malaika
coming from heaven,
anayetoka mbinguni
who says, I'm coming from heaven,
ambaye anasema mimi natoka mbinguni, mimi ni malaika, angalia namna gani navaa, mimi navaa nguo nyeupe.
I am an angel. See how I am dressed. I am in white. Paul says, not even an angel from heaven
Paulo anasema hata malaika akitoka mbinguni
has no authority to say something different.
hana mamlaka ya kusema vitu tofauti na hili,
He has no authority to come and intimidate you.
hana mamlaka yoyote ya kuja na kukuogopesha.
If a pastor comes and says,
Kama mchungaji anakuja na kusema nilikuwa ninalala, sasa nikapata ndoto, na katika hiyo ndoto malaika alinijia
I was sleeping and I saw a dream, and in that dream, an angel came to me and told me he's coming from heaven.
na akaniambia anatoka mbinguni, na akaniambia
And he told me that he came with authority to tell me to go and tell my church that women can preach.
ya kwamba anakuja na kuniambia niende na kuambia kanisa ya kwamba wanawake wanaweza kuhubiri.
Paul says, even an angel from heaven has no that authority.
Paulo anasema hata malaika hana mamlaka yoyote. Amen.
And if he does that, let he be cursed.
Na kama anafanya hivyo, acha na alaaniwe.
If you are a preacher, this is the language of the kingdom of God.
Kama wewe ni mhubiri, hii ndiyo lugha ya ufalme wa Mungu. Amen.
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 Even an angel cannot change that.
Hata malaika hawezi kubadilisha.
If an angel cannot change that, if you are a pastor, how can you change it?
Kama malaika hawezi kubadilisha. Na sasa kama wewe ni mchungaji, namna gani unaweza kubadilisha hiyo?
An angel is coming from heaven.
Malaika anatoka mbinguni
He has no authority to change that.
na hana mamlaka kubadilisha hiyo.
And you are coming from your village
Sasa wewe unatoka kijijini kwenu na unataka ubadilishe, au unatoka kwa shule tu
and you want to change it. Or you're coming from a school with a paper that was given to you by a man.
na karatasi ama cheti ambayo ulipewa kwako na mwanadamu.
It's a man who gave you this paper.
Ni mwanadamu ndiye alikupea hiyo karatasi.
You are boasting because of your paper.
Wewe unajitapa kwa sababu tu ya hiyo karatasi.
A paper that was given to you.
Karatasi ambayo ulipewa kwako,
It does not matter what is written on that paper.
haijalishi ni nini imeandikwa kwa hiyo pesa.
It is called bachelor degree or master's degree.
Hata kama inaitwa cheti cha bachelor ama ya kidaktari,
It is a man who gave you that paper.
ni mwanadamu ndiye alikupea hiyo cheti.
It's not even an angel who gave you that paper.
Kwanza si hata malaika ambaye alikupea hiyo cheti.
And if even an angel had given you that paper, it has no value.
Amen. Na hata kama ni malaika ndiye alikupea hiyo karatasi, haina thamani.
Say what the word of God says.
Sema ile ambayo neno la Mungu linasema. Amen.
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 That was just an example.
Hiyo ilikuwa tu mfano.
Verse 9.
Mstari wa 9.
As we have said before, so now I say again, if anyone preaches any other gospel to you than what you have received, let him be accursed.
Kama vile tulivyo, mtu yeyote atawahubiri Injili kinyume na ile mlioipokea na alainiwe milele.
Amen.
Amen.
Verse 10.
Mstari wa 10.
For do I now persuade men or God?
Je, sasa mimi natafuta kukubaliwa ama kuwafurahisha wanadamu au Mungu?
Do I seek to please men?
Je, natafuta kupendeza watu?
For if I still pleased men, I would not be a bondservant of Christ.
Na kama ingekuwa bado kuwapendeza wanadamu, Singekuwa mtumishi wa Kristo.
But I make known to you, brethren, that the gospel which was preached by me is not according to a school.
Lakini ndugu zangu, nataka mjue kwamba injili niliyohubiri haikutokana na wanadamu.
Oh, I have a master's degree from the Methodist University.
Oh, nina masters ya kutoka kwa Methodisti,
I have a master's degree from the Baptist Church.
nina cheti la masters kutoka kwa kanisa ya Wabaptisti,
I have a master's degree from the Jesuit University.
na ninayo cheti cha masters kutoka kwa Wajesuit.
Those master's degrees
Hizo cheti za masters
from Baptist universities,
kutoka kwa chuo kikuu cha
from Presbyterian universities,
kutoka kwa chuo kikubwa cha Wabaptisti,
from Jesuit universities,
kutoka kwa chuo kikuu cha Wajesuit,
from, I don't know, Berean universities.
sijui kutoka hata kwa kila chuo ya juu sana.
The gospel is universal.
Na injili ni ya dunia nzima.
The gospel is universal.
Injili ni ya dunia nzima.
The gospel cannot be Americanized.
Injili hawezi fanana ya Marekani ama ya Kimarekani,
Ya Kimariki. The gospel cannot be Europeanized.
na injili haiwezi fanana ya Kiulaya,
The gospel cannot be Africanized.
na injili haiwezi kuwa ya Kiafrika.
The gospel of the kingdom of God
Injili ya ufalme wa Mungu ni ya dunia nzima.
is universal. In other words,
Kwa usemi mwingine,
you cannot say that you will adapt the gospel to the American culture.
huwezi kusema kwamba utakamata injili na uifanye iendane na utamaduni ya Kiamerika ama iambatane na utamaduni wa Kiamerika.
Iambatane. You cannot say that the gospel will be modernized.
Na hauwezi kusema kwamba injili yani itakuwa ya kisasa, tufanye ya kisasa.
Aha. Yes. You say that gospel that Paul preached was an old gospel.
Hauwezi kusema kwamba hiyo injili ambayo Paulo alihubiri ilikuwa injili ya zamani.
Now we have to adapt the gospel to the modern time.
Sasa tunapaswa kuambatanisha injili na wakati wa sasa.
Our answer is
Jibu letu ni hili.
faith was transmitted to the saints once for all.
Amen. Imani ilipewa watakatifu mara moja tu kwa wote. Amen.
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 That was the answer.
Hiyo ndio jibu,
And an angel cannot change that.
na hata malaika hawezi kubadilisha hilo.
There is no head of state who can change that.
Hakuna mkubwa hata wa nchi mmoja ama rais ambaye anaweza kubadilisha hilo,
There is no king of this world who can change that.
na hakuna hata mfalme mmoja wa hii dunia ambaye anaweza kubadilisha hilo,
There is no head of a congregation that can change that.
na hakuna hata mkubwa wa umati fulani ambaye anaweza kubadilisha hilo.
The kingdom of God has only one king.
Na ufalme wa Mungu una mfalme tu mmoja,
The kingdom of God has only one gospel.
na ufalme wa Mungu una injili moja tu.
Amen.
Amen.
Nobody can change that.
Na hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha.
Now Paul is saying,
Sasa Paulo anasema,
I make known to you, brethren,
ninawajulisha ndugu zangu
that the gospel which I preached, which was preached by me, is not according to men.
ya kwamba injili ambayo ilihubiriwa nami hailingane na wanadamu.
For I neither received it from men, nor was I taught it, but it came through the revelation of Jesus Christ.
Amen. Kwa maana mimi sikuipokea hiyo injili kutoka kwa wanadamu, wala sikufundishwa na mtu, bali niliipata kwa ufunuo kutoka kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Paul is saying the gospel he is preaching,
Paulo anasema injili ambayo anahubiri
he got it from Jesus Christ.
aliipata kutoka kwa Kristo Yesu.
Jesus Christ gave it to Paul.
Yesu Kristo alimpa Paulo hiyo injili,
And Paul is giving that preaching to us.
na Paulo analeta hiyo mahubiri kwetu.
Amen.
Amen.
And he's telling Timothy,
Na hapo anamwambia Timotheo,
what you have heard from me,
ile ambayo ulisikiliza kutoka kwangu,
you also transmit it to people who are faithful and capable to also teach to others.
na wewe uyakabidhi watu ambao watakuwa uaminifu na kuwa na uwezo wa kufundisha wengine.
Amen.
Amen.
From Jesus Christ.
Kutoka kwa Yesu Kristo.
You remember when I was talking about the mustard seed?
Mnakumbuka wakati nilikuwa nikizungumza kuhusu punje ya haradali, nilisema
I said that the mustard seed cannot be hybridized.
ya kwamba punje ya haradali haipaswi kuchanganywa
I don't know if
na ingine mbegu.
you can't. You can't do it.
Huwezi kuifanya, huwezi kuifanya.
You can't. And I was saying, an example of hybridization
Na nilikuwa nikisema mfano wa mchangamano
is the mule.
ni nyumbu, ndio nyumbu,
Nyumbu. The mule.
nyumbu,
The
nyumbu.
mule is coming from the hybridization of a horse
Nyumbu inatoka kwa mchangamano wa farasi na punda.
and a donkey. You cross-fertilize a horse and a donkey,
Unakutanisha hiyo farasi na punda
and then you have a mule.
na kisha unapata nyumbu.
The problem with the mule,
Shida na hiyo nyumbu,
this mule cannot reproduce anymore.
hii nyumbu hayo haiwezi kuzaana.
It cannot reproduce itself.
Haiwezi kujizidisha yenyewe yayo yenyewe.
Amen.
Amen.
This, come here, my brother.
Hii kuja kwa ndugu yangu.
You see this young man here.
Unaona huyo kijana,
One day,
siku moja
if God keeps us alive,
kama Mungu anatuchungia uzima,
the brother will send us an invitation and say, my son is getting married.
ndugu anatumia aliko akisema, mtoto wangu anataka kuoa.
Amen.
Amen.
This young man will get married one day.
Huyu kijana ataoa siku moja.
This young man here can say, when I have my children,
Huyu kijana anaweza kusema, wakati nitakuwa na watoto wangu,
I will send one of them to go and study medicine. I will send one of them to go and study law.
nitatuma mmoja aende soma mambo ya kinganga, mwingine ataenda soma sheria,
Because he has the capacity to reproduce.
kwa sababu ana uwezo wa kujizidisha,
Because he is not a product of hybridization.
kwa sababu yeye si tokeo ya mchangamano.
Amen.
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 He has the capacity to reproduce.
Ana uwezo wa kujizidisha.
If you ask this child,
Na ukiuliza mtoto,
who is your father?
nani baba yako?
The son knows who is the father.
Ya kijana anajua baba yake ni nani.
Amen.
Amen.
This child here, he has a human character.
Huyu kijana ana tabia ya kibinadamu,
Because the father is a human being and the mother is a human being.
kwa sababu baba yake ni mwanadamu na mama yake ni mwanadamu,
The father is a human species.
na baba yake ni mwanadamu.
Yes, it's a human seed.
Yes. Ni mbegu ya kibinadamu.
Yes, it's a human seed.
Yeye ni mbegu ya kibinadamu,
It's not a product of hybridization.
Si tokeo ya mchangamano, hapana.
He is a human being
Yeye ni mwanadamu
because the father and the mother are human beings.
kwa sababu baba yake na mama yake ni wanadamu,
And he came on this earth
na alikuja kwa hii dunia
according to the law of God.
kulingana na sheria ya Mungu.
God said that men and women will come together
Mungu alisema ya kwamba mwanaume na mwanamke watakutana
and God blessed them.
na Mungu anawabariki.
And God said, multiply,
Na Mungu alisema mzae na muongezeke, muongezeke.
multiply. Amen.
Amen.
That word, multiply, which was given to the father and the mother,
Hiyo neno muongezeke ambayo ilipewa kwa mama na baba, ile neno
that word applies to this man.
tukiitumia kwa huyu kijana, ilitumiwa ama inaweza kutumiwa, inahusu kijana, inahusu kijana.
It applies. Inaweza kutumiwa. Inamhusu. It applies to him. That word of God, go and multiply,
Hiyo neno la Mungu, wewe na ujizidishe, hiyo nayo inatendeka kwa ama inamhusu.
that applies to him. Inamhusu yeye. And when he gets married, he will multiply.
Na wakati atazalika, ataoa,
He will multiply.
atazidika,
Because that word of God applies to him.
kwa sababu neno la Mungu nayo inafanyiwa kwake.
Amen.
Amen.
When he speaks to the mule,
Na wakati tunazungumza kuhusu nyumbu, hiyo nyumbu,
that word of multiply
hiyo neno ya kujizidisha,
does not apply to the mule.
hiyo haitumiki kwa nyumbu.
Amen.
Amen.
And the mule, the character of the mule, the mule doesn't know
Na nyumbu, tabia ya nyumbu, nyumbu haijui
if it has the character of the horse or the character of the donkey.
kama ina tabia ya farasi ama tabia ya punda,
It doesn't know.
haijui.
The horse cannot say, when I have my children.
Na nyumbu hawezi kusema siku nitakuwa na watoto wangu, haiwezi,
No, because the word of God of multiplication does not apply to the mule.
kwa sababu neno la Mungu kuhusu kuzidika haifanyi kazi kwa nyumbu.
Amen.
Amen.
You get that?
Je, mnaelewa hiyo?
So when the word of God
Sasa wakati neno la Mungu
is applied according to the word of God,
inatumiwa kufuatana na neno la Mungu,
it will produce according to its nature.
itazaa kulingana na aina yake.
If you mix it,
Ukiichanga
it stops multiplying.
hapo inaacha kuzidika.
You can have a Christian
Unaweza kuwa na Mkristo
who is a mixture,
ambaye ni mchangamano neno la Mungu na maoni ya wanadamu,
the word of God and the word of man. And that person who is a mixture,
na huyu mtu ambaye ni mchangamano, ukimuuliza,
if you ask him, do you have the character of God or you have the character of the devil?
je, una tabia ya Mungu ama tabia ya shetani?
He doesn't know.
Hajui.
Amen.
Amen.
If we mix the word of God,
Kama tunachanga neno la Mungu,
we become mules.
tunageuka kuwa nyumbu.
Do you have the character of the horse or you have the character of the donkey?
Je, una tabia ya farasi ama tabia ya punda?
Do you have the desires of the horse or you have the desires of the donkey?
Je, una hizo hitaji ama tamaa za farasi ama za punda?
You don't know.
Haujui.
The character you have, where does it come from?
Sa tabia ambayo uko nayo inatoka wapi?
From the horse or the donkey?
Inatoka kwa farasi ama kwa punda?
I don't know.
Sijui.
Amen.
Amen.
Children of God,
Watoto wa Mungu
we are expected to have the character of God.
tunatarajiwa kuwa na tabia ya Mungu. Amen.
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 What we preach,
Ile ambayo tunahubiri,
we must be able to say,
tunapaswa kuwa na uwezo wa kusema
what I am preaching you,
ile ambayo ninawahubiri
I know who I took it from.
najua nilitosha kwa nani. Amen.
Amen. If you are a preacher,
Kama wewe ni mhubiri, unapaswa jua Paulo anasema ile ambayo nawahubiri
you must know Paul is saying, what I'm preaching you, it did not come from men.
haikutoka kwa wanadamu,
It came from Jesus Christ.
ilitoka kwa Yesu Kristo.
And Paul is saying, say the same thing.
Na Paulo anasema na nyinyi mseme ile ile, mhubiri mambo yale yale.
Preach the same thing. Even if an angel comes and tells something different,
Na hata kama malaika anatoka mbinguni na kusema mambo tofauti,
don't accept it.
msikubali ile, mseme ile ambayo nilisema,
Say what I said. Because what I'm saying to you is coming from Jesus Christ.
kwa sababu ile ambayo nawaambia inatoka kwa Yesu Kristo.
So we must know where what we believe is coming from.
Amen. Ni kusema tunapaswa kujua ile ambayo tunaamini inatoka wapi.
We must know what we are preaching, where is it coming from?
Tunapaswa jua ya kwamba ile ambayo tunahubiri inatoka wapi.
You can't say, I don't know.
Hupaswi kusema sijui.
Amen.
Amen.
If you say it comes from an angel,
Kama unasema inatoka kwa malaika,
and that angel speaks a language different from Paul,
na huyo malaika alitumia lugha tofauti na ya Paulo, unapaswa jua ya kwamba huyo malaika analaaniwa.
you must know that that angel is cursed.
Amen.
If you are saying something that is coming from a pastor,
Kama unasema kitu fulani, kama unasema kitu fulani kinachotoka kwa mchungaji,
and that pastor cannot say that what he is saying comes from Paul,
na huyu mchungaji anashindwa kusema kama hiyo mambo ambayo anasema alitoka kwa Paulo,
you must know that pastor is cursed.
unapaswa jua kwamba huyu mchungaji analaaniwa,
And you are swallowing things coming from someone who is cursed.
na unameza mambo ambayo inatoka kwa mtu ambaye amelaaniwa.
Amen.
Amen.
We must know what we believe, where does it come from?
Tunapaswa jua ya kwamba hiyo mambo tunaamini inatoka wapi.
I was in my room, I was sleeping,
Nilikuwa katika chumba changu, nilikuwa nikilala,
and God showed me, and God spoke to me.
na Mungu akanionyesha, na Mungu akazungumza nami.
I have a prophecy to tell you.
Nina unabii ya kuambia, Mungu aliniambia.
God has told me, if what you are saying is not according to Paul, you are cursed.
Amen. Kama ile ambayo unasema hailingamane na ya Paulo alisema wewe umelaaniwa.
Amen.
Amen.
You see how I'm dressed today? I am in white.
Unaona namna gani unavaa leo, unavaa mweupe.
You went to the laundry.
Wewe unaenda kwenye
To the laundry.
kuosha manguo tu.
Yes. We don't respect what you say because of your white garments.
Hatuheshimu ile mambo ambayo unasema juu unavaa nguo nyeupe,
Or you are dressed in a colorful dress.
ama juu unavaa nguo ya rangi nyingi,
Or because you are putting something on your head.
ama kwa sababu unaweka kitu fulani juu ya kichwa chako,
Or because you have a long beard.
ama kwa sababu una ndevu refu kabisa.
No, that's not it.
Hapana, si ile.
God does not look at your beard.
Mungu hatazami hiyo ndevu yako ndefu.
God does not look at your white garments.
Mungu hatazami hiyo nguo yako nyeupe.
God is looking at his word.
Amen. Mungu anatazama neno lake. Amen.
When the church is looking at you, they see a handsome man or a beautiful woman.
Na wakati kanisa inakutazama inasema, mwanaume mzuri, mwanamke mrembo.
You see?
Mnaona?
The Bible doesn't look at those things.
Biblia haitazami hiyo mambo.
Give me 3 minutes.
Mnipe tu dakika 3.
Let me just say this thing.
Acha tuiseme hii mambo.
Let's look at Isaiah 52.
Acha tuende katika Isaya 52.
Isaiah 52.
Isaya 52.
I read verse 7.
Nasoma mstari wa 7.
My sister, can you stand up and read that verse 7?
Dada yangu, unaweza kusimama na kutusomea hiyo mstari wa 7?
Yes.
Verse 7. Ils sont beaux sur les montagnes, les pieds de celui qui apporte de bonnes nouvelles, qui publie la paix, de celui qui apporte de bonnes nouvelles, qui publie le salut, celui qui dit à Sion, ton Dieu règne.
Amen.
Amen.
How beautiful upon the mountains are the feet of him who brings good news.
Tazama jinsi miguu ya wale waletao habari njema ilivyo mizuri juu ya milima.
Amen.
Amen.
When people are proclaiming the gospel of Jesus Christ,
Wakati watu wanatangaza injili ya Yesu Kristo,
when God is praising those people,
wakati Mungu anasifu hawa watu,
when God is praising the people who are announcing the gospel,
wakati Mungu anasifu watu ambao wanatangaza injili,
God is not praising them because of their beautiful faces.
Mungu hawasifu kwa sababu wana sura nzuri.
God does not see their beautiful eyes.
Mungu haoni mambo macho yao marembo.
God does not see the beauty of their hair.
Mungu haoni urembo wa nywele zao.
God does not see the beauty of their clothes.
Mungu haoni uzuri wa mavazi yao.
Even if you invest millions in the costumes and the suits that you wear, when you come to preach, God does not see that.
Hata kama ulitumia pesa nyingi kwa kununua suti zako, Mungu haoni ile.
Because there are pastors who invest a lot of money in their suits and they want to seduce their churches with their garments.
Kwa sababu kuna wachungaji ambao wanatumia pesa nyingi kuuza, yaani kununua makoti zao, na wanataka kutongoza kanisa na hiyo mavazi.
They gain the respect of the congregation based on the value of what they are wearing.
Wanafaidika na hiyo heshima kwa sababu ya mavazi wanavaa.
People respect the pastor because the pastor is dressed very well.
Unaona watu wanaheshimu mchungaji kwa sababu anavaanga vizuri.
God is not looking at the beauty of your clothes.
Mungu hatazami uzuri wa mavazi yako.
This verse is a testimony.
Hii shairi ni ushuhuda.
Prophet Isaiah saw the beauty of somebody proclaiming the gospel.
Nabii Isaya aliona uzuri wa mtu ambaye anatangaza Injili,
And he saw the beauty of the feet of that person.
na aliona hata uzuri wa miguu ya yule mtu ambaye anatangaza Injili.
He saw the beauty of the feet.
Aliona uzuri wa miguu, alitazama miguu.
He looked at the feet. Somebody who is walking to preach the gospel.
Mtu ambaye anatembea ili ahubiri habari njema.
You could say that the feet are dusty.
Unaweza kusema miguu yake inachafuka, inajaa vumbi,
But Isaiah the prophet
lakini Isaya nabii
saw the beauty of that person's feet.
yeye aliona uzuri wa miguu ya mtu. Amen.
And Paul repeats the same thing in Romans chapter 10.
Na Paulo anarudilia hiyo mambo mamoja katika Warumi sura 10.
Romans chapter 10 verse 15.
Warumi sura 10 mstari wa 15.
Paul says,
Paulo anasema,
sorry, I've gone too far today.
mnisamehe nimeenda mbali, nimeenda mbali sana leo.
Verse 15.
Mstari wa 15.
Let me begin from verse
Acha nianzie kwa mstari
14.
wa 14.
How then shall they call on him in whom they have not believed? And how shall they believe in him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher?
Lakini watamwitaje yeye ambaye hawajamwamini? Nao watawezaje kumwamini yeye ambaye hawajamsikia?
Tena watamsikiaje bila mtu kuwa akiwahubiria?
Verse 15.
Mstari wa 15.
And how shall they preach unless they are sent? As it is written, how beautiful are the feet of those who preach the gospel of peace, who bring glad tidings of good things.
Amen. Amen. Nao watahubiri je wasipotumwa? Kama ilivyoandikwa, tazama jinsi ilivyo mizuri miguu yao wale wanaohubiri habari njema.
Amen.
Amen.
When you look at people's faces,
Wakati unatazama uso za watu,
God is looking at the feet.
Mungu yeye anatazama miguu. Amen.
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 We have a different way of appreciating things.
Hapo tuna hali tofauti ya kufurahia vitu.
Amen. Let me stop here.
Acha nisimamie hapo.
God willing, we will continue.
Mungu akipenda tutaendelea.
If it's not me, it can be someone else.
Na kama si mimi, wala mtu mwingine ataendelea.
But for today, let us stop here.
Lakini kwa ajili ya leo, acha tusimamie hapo.
The gospel of the kingdom of God.
Injili ya ufalme wa Mungu.
Repent.
Tubuni.
Believe.
Muamini.
Amen.
Amen.
Let's stop here.
Acha tusimame.
God bless you.
Mungu awabariki.
C'est
Pour moi, lorsque j'étais perdu,
à la croix il mourut. Je sais c'était le sang
pour moi.
Je sais.
Je sais que c'est le sang, je sais ce que le sang pour moi. Lorsque j'étais perdu,
À la croix il mourut. Je sais c'était le sang pour moi. Mon frère, ma soeur, c'était un bon moment.
Ilikuwa ni wakati mzuri.
Nous venons d'écouter encore la parole de Dieu.
Tumetoka kusikia neno la Mungu.
Nous venons de voir combien de fois nous sommes des citoyens célestes.
Na tumeona mara ngapi sisi ni raia wa mbinguni. Ndio.
Quand nous venons ici, nous venons pour écouter encore notre constitution. Qu'est-ce que ça nous dit?
Wakati tunafika hapa tunakuja kusikia ni mkataba yetu inatuambia nini.
Nous ne sommes pas comme les autres qui ont le passeport terrestre.
Sisi si kama wale ambao wana vitambulisho vya dunia hii.
Quand on te baptise, on te fait même un document.
Wakati wanakubatiza wanakupea hata cheti fulani
Pour appartenir à Rome,
kwa kuonesha kwamba wewe ni mwanamemba wa Roma,
mais pas réellement le ciel.
Lakini hapana mwanamemba wa mbingu.
Mais nous, nous savons que nous avons notre passeport céleste.
Lakini sisi Tunajua ya kwamba tuna passport yetu ya mbinguni.
Et nous le trouvons au travers la Bible.
Na tunaipata katika Biblia.
Quand nous devenons réellement ses enfants.
Na wakati tunageuka kuwa kweli kweli watoto wake.
Maintenant, c'est à nous de prier à ce que nous ne puissions pas être à côté.
Ni kwetu sasa kuomba ili tusikue kando kama vile wageni Katika ufalme ule.
comme des étrangers dans ce royaume. Prions chacun de nous.
Kila mmoja wetu aombe.
L'évangile éternel, l'évangile du salut, l'évangile de Jésus-Christ,
L'évangile du royaume. Seigneur, il n'y a pas de hasard. Quand tu permets à ce que je prêche cet évangile, c'est parce que en réalité, je suis libre, je suis citoyen de ce royaume. Oui, Père Céleste, pour trouver que je suis ceci. C'est ta volonté, Seigneur Jésus, dont nous amener Digne de cette évangile du royaume, que je vive réellement
Que cette parole
Toutes choses qui Père, merci infiniment parce que tu nous as parlé, et tu nous as ouvert l'esprit.
promesse de ta Seigneur. C'est ça ma prière.
Je crois, Seigneur, que tu as également touché nos cœurs. Touche le cœur de ma soeur, de mon frère, touche le cœur, Seigneur Jésus-Christ, et délivre-nous, Seigneur, de toutes choses qui ne viennent pas de toi.
Éternel Tout-Puissant,
Baba wa milele,
c'est entre tes mains encore que nous nous livrons.
Et fais en sorte,
ni katika mikono yako tena tunajiweka
À travers cette bonne nouvelle que nous venons d'écouter,
kupitia hii habari njema ambayo tumetoka kusikia.
voici que nous sommes en train de pleurer concernant les choses que nous avons eu à faire dans ce monde.
Tazama sisi ukituona tunalia kwa ajili ya mambo ambayo tulifanya katika dunia hii,
Mais malgré cela, Seigneur, tu nous as aimés,
lakini ijapokuwa ile ulitupenda, ulituita,
tu nous as appelés, tu nous as amenés dans cette maison
ulituleta katika nyumba yako takatifu,
parce que tu veux que nous puissions réellement être tes enfants.
kwa sababu unataka tuwe kweli kweli watoto wako.
Maintenant, Seigneur, nous ne pouvons pas réussir ce combat sans toi.
Sasa Bwana, hatuwezi kushinda hii vita sisi wenyewe bila wewe.
Et nous voulons réellement devenir, Seigneur, d'être appelés les citoyens célestes.
Na tunataka kweli kweli tuitwe raia wa mbinguni.
Et c'est au travers seulement ta grâce que nous te prions.
Ni kupitia tu neema yako ndio tunakuomba katika jina lenye uwezo la Yesu Kristo.
Au nom puissant de Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Nous allons nous asseoir, nous allons prier, comment dire. Nous allons chanter numéro 78, nous avons.
Tuketi tutaimba namba 78.
Ah, yes, 78.
78.
En train de nous donner nos dîmes et offrandes.
Wakati tukitoa sadaka zetu.
Nina uzima,